Mengi hapa duniani, kuna mengi
Bro, kuna mtu anabisha mlango, unaweza fungua? Yeah.
Wacha nifungue.
hapa duniani, kuna mengi hapa duniani, kuna mengi.
Ayo, Kiondo.
Yo!
Takuaje manze?
Unasemaje bro?
Fiti sana bana.
Kofiti.
Hey, karibu karibu manze. Hey, wallahi. Ah, Granton. Hey, wagwan. Takuaje manze?
Mimi niko juu.
Karibuni karibuni bana.
Hi.
Yaani bro, yani nyewe mlisema kabisa we na sister yako. Masaa ya lunch ni Biblia tu. Wakati wote mimi nikikuja hapa, unaona msee, masaa ya lunch tu nikikuja hivi, wanakula tu Biblia.
Ndio nashangaa. Asubuhi Biblia, lunch Biblia, siku Biblia. Hata kama mnataka kwenda mbinguni.
Ayo, wewe unajua hii ni nyumba ya pasta manze, si kupenda kwetu. Hapa hivi kwanza si tunakula neno bro. Unasema nini? Hata hapa nimeacha Caesar akisoma kiasi, alikuwa anasoma Biblia. But then sikuambia, but then mimi nafaa niende chuo.
Eh? So bro, unaacha kutupima. Wewe ulimaliza kabisa shule, kwani unataka urudie kufanya?
Sikisi jokes. Unaona of late bana, nimeona venye maisha yangu iko manze, si fiti aje.
Linda!
Sasa nikaamua hata mimi wacha niende niingie Bible College kama mzae.
Linda!
Nataka nikuwe pastor, nisomee theology. At least nikikuja huku hadi mimi nikuwe mchungaji bana.
Acha nicheke. Ati aje man. Hadi anatoa machozi. Ati aje man. Atu aki wala aki
Mbavu zangu zitavunjika. Huyu yako pastor.
kukosa kukufa mapema. Unaona kukosa kukufa mapema. Unaonanga vitu vituko kabisa. Sasa wewe na pasta inaenda aki ya kai. Nikamuone nguruwe unaona na ng'ombe zikitembea pamoja. Wapi? Haki ya Mungu bro. Umepotea. Sasa unataka kuniambia ni mzee wako alikwambia hivyo ama wewe mwenyewe akili yako ndio ilikudanganyika kupeleka huko?
Jo brother, uko na maneno sana. Mimi nakwambia kitu serious, si ati nini. Mimi nadai niokoke. Unajua nyinyi hii maneno story mingi mko nayo huku nje, sijui madem nini nini. Amjui Kenya napitia brother. Mimi nimeamua niokoke. By the way, mimi hakuna kitu mnaweza niambia, si ati nini. Ai, huku si kwenyu pia. Ai, mimi kesho naingia hivyo Bible College mimi. Nikirudi hapa mimi nakuwa pastor.
Hey, Lacey, you called?
Yeah, I called. I want you to make some tea for visitors.
Okay, I'll be back.
Aturiku
Najua mimi nashangaa, nasema sisi tunapenda wanawake. Amesahau yeye ndo alituingiza kwa kupenda wa mademu. Ako na Wambo, huu waiter. Waitwa nani huyu?
Huyu
Huyu anauzanga chapo.
napenda kumitanga nani chapati.
Alice ndo huyo sasa.
Aha, Alice.
Yaani
Alafu acha na huyu na ule mwingine mwenye alikuwa anasema ule demu ako na nyash nyash. Wewe anaitwa nani? Mtu Ngabubiri. Haki ya Mungu. Uko na majina zingine funny funny. Eh? Kama korofani tu. Lakini mi siwezi kataa. Baadaye amenikumbusha kitu.
kwa Biblia inasemekana Mungu alikuwa anapenda wanawake wengi. So, ni Solomon.
Alikuwa sijui ni Yakobo.
Solomon pia Solomon.
Solomon. Solomon sijui Biblia.
Labda kuwe kama huyo sasa.
Ngoja kwanza nikupatie story. Ausikii hizo masiku baadaye hadi mimi nilikuwa mtu wa kanisa, lakini kitu chenye kilifanyanga mimi nachukia kanisa kabisa. Siku moja nimeanza kwenda kanisa, nilikuwa cameraman pale. Sawa. Siku moja pastor akaanza kusema story ati mimi niliokoka. Sawa. Achana na hao wakitaka mwache kusikiliza, but mimi nakupatia story wewe. Sasa si akasema eti yeye ati alipoanza upasta ama yeye alizaliwa kwenye uokovu. Yaani mama yake baba yake walikuwa Kristo kabisa, walikuwa wanamtambua Mungu. Sasa siku moja pakakuja mgeni kutoka kwao, yani kwao mali anazaliwa. Sawa. Alipofika tu hivi akaanza kusema unaona huyu ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. By the way mimi nataka niwaambie mimi mali nimetoka sehemu mbaya. Sawa.
Ati mimi nilikuwa naimba kwenye maklabu, nilikuwa msanii mkubwa, lakini nikaona kwamba nikatoka kwa usanii nikakuwa pasta mpaka hapa nilipo. Nikajua huyu ni pasta ama ni madafaka? Unaona? Alafu kitu kingine sasa kilikuja kikanumiza ni pasta.
Unajua mimi hadi mushangaa.
Unajua sasa sisi, unajua nilikuwa napendanga sasa kuingia kwenye online. Siku moja naingia tu hivi WhatsApp status, naanza kuona pastor ako na bibi yake. Si unajua lazima ujue bibi yake akiwa pastor. Nikaanza kuona amepiga picha akiwa kwa kitanda akiwa na mke mwingine, sawa, na demu mwingine, sijui alikuwa demu ama mke. Kidogo tu hivi nikaona ingine sijui akikisiana, mama yangu we. Kidogo nikaona amezifuta kama dakika 2 hivi amefuta. Mimi kuanzia hapo sikuenda kanisa. Akaniitisha juu mimi ndio nilikuwa namueditia hizo mango hizo nani zake zenye anapost. Alikuwa anajulikana hadi TikTok, Facebook, sehemu yote. Unaona? Mimi nikatoka, akaniitisha, nikamwambia kitu yenye ulifanya mimi kilifanya ki. Nikasema no, mambo ya church na mambo ya God, najua tu mapasta wote mafake. Hadi na huyu ni kama anaendanga tu kuharibika.
Hata ungefaa tu kumwambia.
Si anasikia. Anasikia walai. Kwanza aona, fanya hivi. Tuachane, mtu kaa huyu eti anaokoka, twende zetu.
Hawe si tungoje chai kwanza nini. Others ni poa. Unaweza enda tu shule usome. Hakuna shida.
Unajua nyinyi mashetani wawili mko na mdomo mingi sana by the way. Si ati niwache niwaambie tu kweli. Mnaongea vitu hamjui. Sasa kama wewe pastor wako alifanyia mambo yote, kwani mimi ni yeye? Unajua bana, by the way, mtaniheshimu hapa hivi. Ati mnabaki kunywa chai. Chai ya nani? Na venye mnaongea. By the way, acha niwaambie, mimi hiyo college siendi juu ya mtu yoyote. Mimi naenda ndo mimi nikuwe mchungaji, unaona? Mimi mambo ya Mungu imenipendeza mbaya sana. Hata hiyo story ya madem, angalia kwa Biblia, kwani Mungu alikuwa anatembea na nani? Hakuwa anatembea na Wakristo, alikuwa anatembea na sinners. Ndio sinners wabadilishwa kuwa watu wa Mungu, unasikia? Na nyinyi kama muelewi, hiyo ndio maana mnaongea tu. Mnaongea tu bila kufikiria walai. Nyinyi
Basi pole pole.
Ah, usikonge hivyo.
Sikuwe hivyo man. Yaani mtu yaani akijiongelesha tu pole pole, basi kama tumekukwadha, but mimi ilikuwa ni nani yangu. Ama unataka tuende?
Ah ah. Wewe utulie kwanza nini?
Ama tulale?
Sawa. Enda usome. Uende uhubiri watu kuma po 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 po.
Oh, nilikuwa nimeota.
Pole. Mbona shtuka shtuka nini? Atakuwa tu po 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 kila mahali tu, eh? Acha tuende asome, si ndio?
Si by the way anaitwanga babake, si anaitwanga Paul. Sasa akikemea hata kuna saa pu pu toka mapepo. By the way, lakini pole. Mimi simwambii kwa ubaya, but wewe unakwanga hey. Hey, sasa utakuwa unajitanga Mr. Paul. Ah, lakini babako mimi sitaki kumtaja babako.
Sasa tuachane tu nayo, tuachane tu.
Baadaye mimi acha tu, lakini I'm coming is back because I'm tumbo is itaka chakula.
His English is toroka dio.
Si unajua tu.
So najua is kwani eh?
We, mimi nilisoma. Mimi nilisoma. Mimi nilisoma.
Hata kwa ulisoma sawa, kwani hiyo chai ikuje?